Karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni sekunde 360 kutoka K's TV. Utakuwa nami Eli Mpagike na nyuma ya kamera tunaye Mloy John, na leo tuna wageni kutoka chuo cha afya na sayansi K's Royal ambao ni wanafunzi lakini pia ni miongoni mwa wawakilishi wa serikali ya wanafunzi. Tukianza na Mheshimiwa Rais mstaafu, atatuambia yeye ni nani, lakini pia atatuambia machache kuhusiana na chuo cha afya na sayansi K's. Karibu Mheshimiwa Rais mstaafu.
Asante. Kwa majina naitwa Wayne George Mwajibanda, ni mwanafunzi katika chuo cha afya K's Royal College of Health. Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu kwa kozi ya Pharmacy na ni kiongozi ambaye rais aliyepita ambaye aliongoza chuo hiki kwa mwaka 2023 2024.
Kulia kwangu tunaye mgeni mwingine ambaye ni rais wa awamu hii ya sasa, atatuambia yeye ni nani na anasoma kozi gani na yupo mwaka wangapi.
Kwa majina naitwa Surusi Msumi Gungu, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika kozi ya ufamasia, lakini pia ni rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo cha K's Royal. Ni rais ambaye nimeingia madarakani hivi karibuni mwaka 2024 2025.
Mtazamaji, huo ni utambulisho wa wageni wetu wa leo. Tunaye rais wa awamu hii ya sasa upande wangu wa kulia, lakini pia upande wangu kushoto ninaye rais mstaafu kwa maana ya awamu iliyopita. Tukianza na Mheshimiwa Rais mstaafu, ametuambia kwamba anasoma kozi ya pharmacy. Labda kabla tujaenda mbali, tungependa kusikia ni kipi ambacho kilikuvutia wewe kusoma kozi za afya na katika hizo kozi za afya ukachagua pharmacy.
Okay. Asante. Kwanza kabisa kusoma kozi ya afya ilikuwa ni passion yangu toka muda mrefu. Nilikuwa ninatamani sana siku moja kusoma kozi ya afya kwa sababu ninapenda kuhudumia wagonjwa, na miongoni mwa jamii ambazo tunaziishi tunaona jinsi ambavyo afya za watu ilivyokuwa na umuhimu. That's why nikachagua kusoma kozi za afya. Lengo na dhumuni ni kuhudumia maisha ya watu hasa pale wanapokuwa wagonjwa, kuangalia ni namna gani kurejesha uhai wa mtu na kuwa na afya ambayo ni imara.
Okay, hapo Mheshimiwa Rais mstaafu umetuambia kwamba moja ya kitu ambacho kimekuvuta kwenda kusoma kozi ya pharmacy ni passion. Ndani ya hiyo passion umetuambia ulikuwa unawiwa sana kuwasaidia watu hasa katika upande wa afya, lakini tunao vyuo vingi sana ambavyo vinatoa kozi za afya. Tukianza hapa hapa Mbeya tuna vyuo zaidi ya vitano ambavyo vyote vinatoa kozi za afya hasa kozi ya pharmacy. Lakini ni kipi ambacho kilikuvuta kuja kusoma katika chuo cha K's kwenye hiyo kozi ya pharmacy?
Kabla sijaja kuja kusoma katika chuo hiki, niliweza kufanya survey katika vyuo mbalimbali kwa sababu Mbeya kama Mbeya ni mkoa ambao una vyuo vingi sana, lakini why K's? Nilifanya survey na nikafuatilia performance ya chuo kwa ujumla, nikagundua kwamba ni sehemu ambapo wanafunzi wanafaulu sana na matokeo mazuri ya NACTE.
Moja ya kitu ambacho kilikuvutia kusoma kozi ya pharmacy katika chuo cha K's ni matokeo mazuri hasa kwa upande wa mitihani ambayo ni mitihani ya mwisho wa mwaka kwa maana mitihani ya NACTVET. Lakini ukatuambia kwamba performance yake ilikuwa ni nzuri tangu ulipoingia mpaka hivi sasa, unaionaje performance ya chuo cha K's? Je, imeshuka au wamefanikiwa kuimaintain pale ilipo au imepanda zaidi?
Okay. Asante. Tangu nimeingia katika chuo cha K's Royal College of Health mpaka sasa bado performance ni nzuri, walimu wanaweka jitihada sana katika ufundishaji, katika kutoa mitihani, lakini pia katika practice mbalimbali kuhakikisha wanafunzi wana perform vizuri. Mpaka sasa ni miaka 2 mfululizo tumekuwa na matokeo mazuri kwa mkoa wa Mbeya, nikiwa na maana ya kwamba kuongoza katika mkoa wa Mbeya.
Na kwa upande mwingine chuo hatukiangalii kwa upande wa matokeo peke yake, tunaangalia vitu vingi ndani yake. Inaweza ikawa ni mwenendo wa wanafunzi uko vipi upande wa kitaaluma, lakini pia na tabia nyingine nje na taaluma. Unautazama vipi mwenendo wa chuo cha K's kuanzia ulipoingia mpaka tulipofikia sasa hivi? Kwa pande zote mbili, nazungumzia upande wa ukuaji wake. Je, ni kinatengeneza image ipi ndani ya nje ya chuo, kuna image ipi kuhusiana na chuo cha K's?
Okay. Asante. Tangu nimefika chuo cha K's Royal College of Health mwaka 2021 mpaka sasa mwaka 2023, kusema kweli kwa upande wa performance kama nilivyoeleza bado ni nzuri mpaka sasa, lakini katika upande wa kinidhamu na namna ambavyo chuo kinachukuliwa na watu kwa mtizamo watu wa nje, chuo kinatizamwa vizuri kwa sababu ya malezi ambayo tunapewa tukiwa ndani ya chuo, lakini pia tunafundishwa namna gani ya kuishi nje ya chuo, lakini pia hata tunapokuwa tunaenda kwenye field zetu tunafundishwa ni namna gani ya kucommunicate na wagonjwa, ni namna gani ya kucommunicate na watu, lakini pia na wale ma in charge wengine ambao tunakutana hospitalini, mpaka tunapata ile sifa ya kwamba chuo cha K's Royal College of Health ni sehemu sahihi na ni mahali pazuri pa kumpeleka mwanafunzi, kwa sababu anarudi akiwa na tabia ambazo ni nzuri.
Na kitu kingine pia ambacho kimekuwa kikiathiri performance au kimekuwa kikiwaathiri sana wanafunzi, hasa tukizungumzia upande wa wanafunzi wa jinsia ya kike, ni gender issues za gender violence. Kwa upande wa K's hiyo imekaa vipi na wanatumia mbinu zipi kuhakikisha kwamba upande wa gender wanafunzi hasa wa kike hawaathiriwi zaidi na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia?
Asante kwa swali zuri. Mimi ni mwanamke, nipo katika chuo hiki. Kwa hiyo limekuwa ni swali zuri sana kwa sababu nimeona namna ambavyo chuo chetu kikipambana kuwasaidia watoto wa jinsia ya kike. Wameanzisha dawati la jinsia ambalo hilo dawati lina deal na manyanyaso yoyote yale ambayo mwanafunzi anayapata aidha akiwa ndani ya chuo au nje ya chuo. Kwa wanapambana kumsaidia katika namna yoyote ile, kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Ama kwenye huo upande wa kitaaluma au kukizungumzia chuo kwa ujumla, tukija kwenye maisha yako ya uongozi, tunaamini wewe kama rais mstaafu ambaye umepita, labda uko na passion au na ndoto ya kuja kuwa kiongozi hapo baadaye.
Asante kwa swali lako ndugu mtangazaji. Uongozi kama uongozi kwa upande wangu ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Ninapenda kuwa kiongozi na nina wish kuwa kiongozi hapo baadaye, Mungu akijalia. Kwa kuwepo katika chuo cha afya K's kuwa rais inazidi kunipa experience zaidi, ni namna gani ninaweza nikaongoza watu, namna gani ninaweza nikazungumza na watu, namna gani ninaweza nikapata ile confidence ya kusimama mbele za watu. Kwa hiyo ninashukuru sana kuwa kiongozi katika hiki chuo kwa sababu nimepata uzoefu mkubwa sana.
Na katika maisha yako ya uongozi tunaamini umekutana na changamoto mbalimbali, kwa sababu kiongozi huwezi kuepuka changamoto, changamoto zipo. Katika changamoto ulizokutana nazo, ulishawahi kujuta kuwa kiongozi au ulishawahi kukata tamaa ya kuja kuwa kiongozi hapo baadaye kutokana na changamoto ambazo umekutana nazo?
Asante kwa swali lako zuri. Katika maisha yangu nimekuwa ni mtu ambaye nikijiambia kwamba changamoto yote ile ninayokutana nayo ndio inayoniimarisha kwa hapo baadaye. Kwa hata pia changamoto zote nilizokutana nazo pindi nikiwa kiongozi zilinifanya niwe imara, kwa sababu kuna wakati unaweza ukamisi vipindi kwa sababu ya uongozi, ukamisi kipindi kabisa, lakini unakuja baadaye unasoma, unapambana na una perform. Kuna namna ambayo utafanya ili ufanye nini maisha mengine ya shule yaendelee, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya masomo. Kwa hutosema eti kwa sababu ni kiongozi niwe na feli. Hapana, utapambana usome.
Tukirudi hapo, umesema kwamba uongozi kuna muda ulikuwa unaenda kuathiri masomo yako, kwamba ulikuwa ukimisi vipindi. Je, ni kwa namna gani hilo limeenda kuathiri performance yako kuto kufikia zile target ambazo ulikuwa umejiwekea? Kwa sababu tunaweza tukasema halijaathiri kwa maana haijakuferisha, haujaferi, lakini umeshindwa kumeet ile target yako ambayo ulikuwa umejiwekea kwamba this time nahitaji kufaulu kwa kiwango hiki, lakini kwa sababu ya majukumu ya uongozi ukadrop kidogo, though ulifaulu, lakini haikuwa kwenye ile target ambayo ulikuwa umetamani kuifikia.
Okay, asante. Kama nilivyosema awali kwamba ukiwa kiongozi unakuwa na majukumu mengi obviously. Na kuna wakati kama hivyo nilikuwa na misi vipindi, lakini kwa upande wangu haikuathiri kwa sehemu kubwa performance nilionayo kwa upande wa darasani, pamoja na kwamba nakuwa nina target ambazo ni kubwa, lakini yani kufikia yale malengo ambayo nimejiwekea Ilikuwa yani haimisi kwa sehemu kubwa, nitafaulu, lakini sio kwamba ile nionekane ni poor, no, au nifaulu kupitiliza, lakini katika level ambayo nipo sehemu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo si kwamba nilikuwa ninafeli au hivyo.
Kumekuwa na mdahalo kwamba kiongozi anatengenezwa au kiongozi anazaliwa. Mpaka hapo ulipofikia kwa muda wote wa uongozi wako, wewe msimamo wako ni upi? Kiongozi anatengenezwa au kiongozi anazaliwa?
Mpaka sasa mimi ninachojua kiongozi anatengenezwa.
Kiongozi anatengenezwa. Huo ni msimamo wa Mheshimiwa Rais mstaafu kwamba yeye anaamini kiongozi hazaliwi, kiongozi anatengenezwa. Tukigeukia kwako Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya sasa ambaye ni mwanafunzi wa kozi ya pharmacy kwa mwaka wa pili, naye tutamsikia machache kutoka kwake kuhusiana na nafasi yake kama mwanafunzi, lakini pia nafasi yake kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi ambaye ni rais kwa sasa. Lakini kabla hatujaendelea na kiongozi wetu wa sasa Mheshimiwa Rais, tupate matangazo kutoka kwa wadhamini. Tukigeukia kwako Mheshimiwa Rais uliyopo madarakani hivi sasa, kabla tujaenda mbali, ningetamani kusikia machache kutoka kwako kuhusiana na Chuo cha Afya na Sayansi K's ambacho kinapatikana jijini Mbeya, Soweto. Ni kipi tofauti na taaluma ambacho kinaweza kikawa kinawavutia zaidi wanafunzi? Kwa sababu wengi wanavyofuatilia chuo, kitu cha kwanza huwa wanaangalia performance ya chuo, lakini kuna details ndogo ndogo ambazo zipo ndani yake zinaweza zikatumika kuhamasisha wanafunzi kuja ndani ya chuo cha K's ambazo pengine wengi hawazizingatii.
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza kabisa naomba nitambulishe upande wa K's Royal, upande wa kozi. K's Royal ni chuo cha afya kilichoko jijini Mbeya, kinaadili na kozi mbili, kozi ya utabibu pamoja na ufamasia. Kwanza kabisa kabla mimi sijajiunga na hiki chuo nilianza kufanya upelelezi upande wa vyuo. Niliangalia baadhi ya mikoa, lakini nikaona mkoa ambao niko interested nao ni mkoa wa Mbeya. Lakini nikasema sasa naenda Mbeya, naenda kusoma chuo gani? Nikasema nianze kufanya nini? Selection. Kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye ndo akaanza kunipa nini detail. Nikamwambia bana, nataka nije Mbeya kusoma chuo cha afya kozi ya ufamasia. Wewe uko huko Mbeya, lakini mimi pia nimependa mazingira ya Mbeya. Ni chuo gani kwa upande wa Mbeya ni chuo kizuri? Akaniambia, ndugu yangu usichelewe, why K's Royal? Nikamwambia kwa nini K's na hujasema vyuo vingine? Kwanza ukianza kuangalia upande wa K's, upande wa miundombinu wako vizuri. Ukiangalia upande wa majengo, upande wa maabara, upande wa sehemu ya kufanyia mafunzo, lakini pia upande wa hosteli ni wako vizuri kimazingira. Kwa nikamwambia basi nitaendelea kufuatilia, lakini sikukata tamaa. Mimi mwenyewe nikapanda basi nikawa nimekuja Mbeya kukiangalia hiki chuo, lakini nilivyofika Mbeya niliambiwa hiki ndio K's, moja kwa moja nilijiunga na hiki chuo nikafanya selection.
Na katika kozi yako ya pharmacy mpaka hivi sasa ulipofika, kwa hiki kipindi cha miaka 2 ambacho umetumia kujifunza kozi ya pharmacy, nini mtazamo wako juu ya kazi ya kudeal na wagonjwa? Ni kazi ya aina ipi? Ni kazi ngumu au ni kazi ambayo ni nyepesi na inahitaji nini zaidi ndani yake?
Kwa upande wa kozi ya pharmacy, pharmacy ni kozi nyepesi, lakini pia ni kozi ngumu. Hii kozi ni kozi ambayo inadili na mambo ya madawa. Yaani mgonjwa unapompatia dawa unajua kwamba nimempatia aidha labda paracetamol. Je, hii paracetamol inaenda kufanya kazi kwenye mwili, inaenda kufanya nini kazi? Kwa hiyo ni kozi ambayo ni nyepesi kwa sababu unajifunza vitu vingi sana, unajua madawa mbalimbali kwamba aidha labda tuseme labda paracetamol labda ilitokana na nini. Kwa hiyo unakuwa unajua source ya hiyo dawa kwamba hii dawa imetokana na kitu fulani.
Mimi kwenye upande huo wa pharmacy ni kozi ambayo imedili zaidi na dawa. Tunahitaji elimu kidogo kuhusiana na swala zima la madawa, hasa kwa watumiaji holela wa madawa, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na kasumba, watu wengi wanatumia dawa. Mtu akijisikia tu kuumwa anaamkia paracetamol, mtu akijisikia kuumwa anaamkia dawa fulani. Kuna athari zipi wewe kama mtaalamu wa pharmacy ambazo mtu huyu ambaye anatumia dawa kiholela anaweza akazipata?
Kitu cha kwanza kabisa tunasema kitaalamu kwamba kuna side effect of medicine, lakini pia kuna drug resistance.
Nikisema kwamba drug resistance, let's say labda mtu alikuwa anatumia dawa za kuua bakteria. Sasa ametumia hizo dawa kiholela pasipo kumuona daktari au kumface mfamasia yote kumpa elimu upande wa nini wa dawa. Kwa unakuta akitumia hizo dawa bila kufuata utaratibu, zile dawa zinasababishia nini? Usugu wa nini? Usugu wa dawa. Kwa akiwa anatumia dawa siku nyingine unakuta afanyeje? Unakuta apone.
Na kwa upande mwingine, huo ulikuwa ni upande zaidi wa wanafunzi, lakini mwisho unawaambia kitu gani wale wanafunzi wote ambao wanatamani kuja kujiunga na chuo cha K's? Unawahakikishia vipi juu ya usalama wa taaluma yao, hasa upande wa pharmacy, lakini pia na upande wa utabibu?
Kwanza kabisa mimi naomba niwakaribishe wale wote waliomaliza form 4 na lakini pia wale wote waliomaliza kidato cha sita ambao wanapenda kujiunga na chuo cha afya. Binafsi nawakaribisha sana kwa sababu chuo cha afya tukiongelea K's ni chuo ambacho ni kizuri upande wa performance. Tangu mimi nimekuja hapa hivi hakuna mwanafunzi yote ambao amedrop. Kwa sababu gani? Walimu wanatufundisha vizuri, walimu wanatufanyisha practical mbalimbali upande wa kompyuta, lakini pia upande wa kufanya kwa vitendo. Kwa unakuta tunafanya vizuri kulingana na jitihada za walimu, kwa sababu hapa chuoni hakuna walimu wa part time, tuna walimu ambao wameajiriwa, kwa kila muda mwalimu anakuwepo na hatujawahi kumisi kipindi chochote. Kwa academic iko vizuri, mimi nawakaribisha sana K's Royal.
Tukihama kwenye swala hilo la wanafunzi wa kawaida, nafasi yako kama mwanafunzi, tuje kwenye swala zima la uongozi ambao mpaka sasa hivi upo karibia kipindi cha nusu awamu ya uongozi wako. Tungependa kusikia machache pia kuhusiana na swala zima la uongozi, lakini tungependa kujua, je, ni kitu gani ambacho kilikupa msukumo wa wewe kuingia kwenye uongozi?
Kitu ambacho kilinipa msukumo kwanza mimi naweza kusema kwamba ni upande wa ukarimu wa wanafunzi wa K's Royal, lakini pia na ukarimu wa staff nzima ya K's Royal. Mimi napenda kuwa kiongozi. Kwa ndio maana walipotangaza nafasi za kuchukua fomu za kugombea, moja kwa moja mimi nilikuwa mtu wa kwanza. Kitu ambacho kilinivutia ni kwamba niliangalia pia upande wa academic katika chuo cha K's Royal, kwa sababu mimi siwezi kuwa rahisi katika chuo ambacho hakiko vizuri kitaaluma. Kwa baada ya kufuatilia na kuangalia kwamba hiki chuo ni kizuri, lakini pia kinakuwa kinanipa mimi heshima kwamba mimi ni rais wa chuo cha K's Royal, kwa sababu wanafunzi wanakuwa wanafaulu vizuri, kwa academic iko vizuri, kwa kweli ni sifa ambayo nilipata.
Labda Mheshimiwa Rais, kwenye uongozi wa Mheshimiwa Rais ambaye amepita, kuna vitu ambavyo alivifanya yeye kama rais kwa nafasi yake, na possibly wewe ulikuwa ni mmoja wapo wa viongozi kwenye serikali hiyo iliyopita. Je, ni kitu gani ambacho rais alikifanya kikafanya wewe ujivunie kwamba yes, hapa ninaye rais kweli kweli?
Kwa upande wa rais aliyepita kuna baadhi ya vitu au baadhi ya mambo ambayo aliyafanya. Kusema kweli alifanya mambo mazuri sana, lakini pia alikuwa anapata ushirikiano. Moja wa haya mambo aliyofanya, aliweza kutuletea gari la chuo. Gari la chuo, tulikuwa tuna gari lakini aliweza kutuletea gari la chuo, lakini pia aliweza kutuongezea upande wa electricity, atuongezea generator, lakini pia aliweza kutuongezea viti katika hiki chuo cha K's Royal na mambo mengine kadha wa kadha mengi na mengi.
Labda kwa nafasi yako pia kama rais, tokea ulipoingia mpaka hivi sasa, ni kitu gani ambacho unatamani uende ukakikamilishe ndani ya uongozi wako ambacho kitakuachia legacy au ambacho kitakuachia heshima kwa viongozi wengine wanaokuja kwamba rais aliyepita alifanya kitu hiki na sisi tunataka tufanye kitu kikubwa zaidi? Ni kitu kipi ambacho unatamani kukifanya mpaka hivi sasa?
Asante sana kwa swali zuri. Kwangu mimi nimeweza kufanya mambo mawili. Ikiwepo jambo la kwanza ni upande wa academic, lakini jambo la pili ni upande wa miundombinu kwa upande wa K's Royal. Nikianza na upande wa academic. Kwa upande wa academic nimejipanga kuhakikisha kwamba mwalimu anakuwa anaingia darasani kwenye kipindi chake bila kukosa, lakini pia walimu wanakuwa wanaweka jitihada mbalimbali ikiwemo kuwapatia wanafunzi testi mara kwa mara, Kuulizana maswali pale mwalimu anapomaliza session ili kuimprove ile usomaji wa nini wa mwanafunzi. Lakini nikienda kwenye upande wa miundombinu, kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba rais mstaafu aliweza kuletea gari moja. Kwa mimi nimejipanga ya kwamba tuweze kuongeza gari nyingine, lakini pia tuweze kuongezea majengo ili mwisho wa siku tuweze kuongeza kozi nyingine hapo mbeleni.
Lakini ambazo kama rais unakutana nazo katika kuwaongoza watu wako, kwa sababu tunapozungumzia kumuongoza mtu ni tofauti na kuidirect hii meza ukaichukua ukaiweka pale itatulia. Unavyozungumzia kumuongoza mtu ni mtu ambaye tayari na yeye pia ana utashi, anafikiria vitu vyake, lakini wewe inatakiwa umuongoze. Ni vitu gani ambavyo, changamoto zipi ambazo wewe unakutana nazo katika kuhakikisha kwamba hao watu wanatembea kwenye ule mstari ambao unatakikana, au ni mbinu zipi ambazo unatumika kuwaongoza watu wako kwenye swala zima la kuhakikisha mnayafikia malengo ambayo ninyi kama serikali ya wanafunzi mmejiwekea?
Asante sana kwa swali zuri. Kwa upande wa uongozi, maana mimi ndo nimeingia hivi karibuni, sina muda mrefu sana. Kusema ukweli sijapata changamoto kubwa sana kwa sababu chuo cha K's ni chuo ambacho kina maintain nidhamu na wanafunzi pia wana nidhamu. Kwa jambo kubwa ambalo mimi nimelifanya nilipoingia madarakani ni kuwapatia elimu wanafunzi upande wa mavazi, lakini pia na kufuata taratibu za chuo ambazo zinahitajika.
Kwa kipindi hicho kifupi ambacho wewe umekaa darasani, tumemsikia Mheshimiwa Rais aliyepita akisema kwamba yeye mpaka hivi sasa kwa kipindi chote cha uongozi wake anaamini kwamba kiongozi hazaliwi, kiongozi anatengenezwa. Labda kwa kipindi hiki kifupi ambacho umekitumikia madarakani, wewe msimamo wako uko upande upi? Kiongozi anazaliwa au kiongozi anatengenezwa?
Kiongozi anatengenezwa. Kiongozi anatengenezwa kwa sababu wewe ni kiongozi, hauwezi kuwa unafahamu vitu vyote vya kiongozi. Kuna sehemu unafanya mistake, walimu wako au wanafunzi wenzio wanakuwa wanakurekebisha. Kwa hiyo kiongozi anatengenezwa.
Bwana, hayo yalikuwa ni machache kutoka kwa wanafunzi wa Chuo cha Afya na Sayansi K's Royal ambao pia ni viongozi wa serikali ya wanafunzi. Tulikuwa naye rais mstaafu, lakini pia tulikuwa naye rais aliyopo madarakani kwa hivi sasa. Lakini kubwa kuzingatia, wanatuambia kwamba Chuo cha Afya na Sayansi K's Royal ni chuo chenye mwenendo mzuri kuanzia taaluma, lakini pia mpaka tabia za wanafunzi. Lakini kubwa kuzingatia ni kwamba katika uongozi wao walipofikia mpaka hivi sasa, wanaamini kwamba kiongozi anatengenezwa na kiongozi hazaliwi. Lakini ninalo swali la uzushi kabla tujafunga kipindi kwako Mheshimiwa Rais uliyepo madarakani, umetuambia kwamba ni mwanafunzi wa kozi ya pharmacy, lakini pia Mheshimiwa Rais mstaafu ametuambia pia yeye ni mwanafunzi wa kozi ya pharmacy. Hatujapata historia ya viongozi wengine waliopita, lakini hapa tumepata picha kwamba miaka miwili mfululizo tumekuwa na marais kutoka kwenye kozi ya pharmacy. Ni kitu gani kipo nyuma ya hili au kuna siri ipi ambayo ipo kwenye hili tunapata viongozi wa kozi ya pharmacy tuna sio utabibu?
Asante sana kwa swali zuri. Hapo siwezi kusema kwamba kuna siri, labda kwa upande wa wanafunzi, kwa sababu tunachukua fomu wote upande wa utabibu, lakini pia upande wa famasia tunakuwa tunachukua fomu wote, lakini wanafunzi wanapokuja kuchagua wanachagua kiongozi ambaye wanamtaka. Kwa haijalishi ni mtu wa kutoka utabibu au famasia. Kwa wanafunzi wenyewe ndio wanafanya selection upande wa viongozi.
Kwa majibu ya Mheshimiwa Rais aliyepo madarakani hivi sasa linatuambia kwamba hilo swala limekaa kidemokrasia zaidi, kwa sababu maamuzi yanafikiwa na wapiga kura ambao ni wanafunzi na hakuna siri yoyote ambayo ipo nyuma yake. Kwa hiyo wanafunzi wenyewe ndio wanaamua ni nani awe kiongozi wao. Ni hayo tu mpenzi mtazamaji tuliokuwa nayo ndani ya sekunde 360 katika K's TV. Ulikuwa nami Eli Mpagike mbele ya kamera na nyuma ya kamera tunaye Mloe John. Utanipata kupitia mitandao ya kijamii Instagram na TikTok Eli Mpagike Author, na nyuma ya kamera tunaye Mloe John, utampata kupitia Mloe John. Asante sana Mheshimiwa Rais mstaafu na karibu tena. Asante sana Mheshimiwa Rais uliyoko madarakani na karibu kwa wakati mwingine.
Asante sana, karibu pia.
K's TV.